Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Moja, leo ni siku moja ya tofauti sana kwangu. Nimepita sehemu za kuona wagonjwa wengi, lakini nilikuwa sijawahi kupata nafasi ya kuwaona watoto katika mazingira ambayo leo nimeyaona. Ni siku ambayo nitaikumbuka kwa namna nyingi, lakini mojawapo kumsihi Mungu atusaidie na wasaidie watoto wetu kuwaepusha kwenye maradhi haya ambayo kwa umri wao hata hawachagui, lakini kwa kuzaliwa wanajikuta wakiwa na ugonjwa wa moyo. Nianze kwa kushukuru sana Profesa Janabi, wewe kwa uongozi wako, lakini kwa timu nzuri ulionayo inayofanya kazi usiku na mchana kuokoa maisha ya watoto hawa ambao kwa namna moja au nyingine hata hakuna mahusiano ya kindugu wala hakuna mahusiano ya kikabila wala hakuna mahusiano ya kidini, bali ni mapenzi ambayo Mungu ameyaweka ndani ya mioyo yenu ninyi watumishi, na hatimaye kuona umuhimu wa kuwasaidia watoto hao. Watoto hao mnaowahudumia, mnaowatibu na mnaowafanyia kazi ngumu ya kupasua mpaka na vifua, ni watoto ambao hamtegemei litani yoyote kutoka kwao. Moja, kwa sababu ni watoto wadogo ambao hawana chochote kile, lakini la pili, wazazi wao si watu wenye kipato cha hali ya juu chenye uwezo wa kutegemea hata kwamba siku moja na mimi nitaenda Manyara kule au nitaenda Mwanza nitapata huduma. Lakini ni upendo mkubwa sana ambao umeonyesha kwa kila mmoja wetu, nafikiri tunapaswa kuiga. Nimesikiliza maelezo ya kwako kama kiongozi wa taasisi, lakini nimesikiliza pia testimony za familia walioko ndani kwenye wodi na baadhi ya watoto waliokuwepo hapa. Kwa kweli tunahitaji kushikana mkono na kuonyesha upendo uliopita kiasi, upendo unaoweza kuyabeba machungu ya mwenzako ukayafanya kuwa ya kwako, upendo unaoweza kufuta machozi ya familia hizi maskini. Na upendo huo si jambo jingine bali ni kuhakikisha watoto hawa wote wanapata matibabu na kurejea katika afya zao ili siku moja watimize ndoto zao. Ndugu zangu, chairman pamoja na katibu na jumuiya yote ya Samad, sina maneno mengi ya kusema zaidi ya kuambia tu, kama mmeinuka mkawasikiliza wahitaji hawa, wengine ni wajane, wengine ni watoto yatima, wengine wazazi wao ni wagonjwa wameshindwa kuja, wamekuja na ndugu zao, wengine hata nauli wamechangiwa na mitaa yao na vijiji vyao. Kama mmeinuka mkasimama kuziba lile pengo walionalo, kuwaondolea ile huzuni waliokuwa nayo, hofu waliokuwa nayo, nami naamini Mungu atawainulia watu siku ya uhitaji wenu watakaosimama upande wenu kwa ajili ya mapenzi yake mema. Utoaji ni principle ya Mungu, wala sio principle ya serikali. Principle ya serikali ni kulipa kodi. Principle ya Mungu ni kutoa. Sisi kwa imani yetu naambia heri yule atoaye, yani amebarikiwa yule anayetoa kuliko anayepokea. Naomba kuambia Patel Samaj, mmebarikiwa kwa sababu mnatoa wala hampokei, na Mungu atawasimamia siku ya uhitaji wenu na kamwe hamwezi kupungukiwa. Formula ya utoaji, wengi wanatoa kile kilichobaki, Na wengine wanatoa kwa sababu wanataka kuonekana, na wengine wanatoa ili kuondoa kero. Lakini nimejaribu kuangalia hapa, mimi pamoja na kuwepo hapa mkoani, lakini sijapata kuona kama nilichojifunza leo. Manake kumbe nyinyi hamtoi ili muonekane, bali mnatoa kuwahudumia wenye uhitaji, na Mungu ndio anayewaona. Hakika mtapata baraka nyingi sana. Sisi wakati mwingine huku serikalini tunakosa tu janja, kwa sababu unatamani sehemu nyingine uende bila kamera, lakini kumbe huko serikalini kwa jukumu la watu. Kwa hiyo lazima watu wajue kiongozi wao anafanya nini. Lakini kwa kweli hakuna maneno mengi ya kutosha. Nimembeba mtoto mmoja anaitwa Baraka, ana miaka 7, lakini ukimwangalia hawezi kusimama. Manake huyu kwenye miaka yake 7 angetamani kwenda shule. Nilikuwa naongea rafiki yangu mmoja ana miaka 7 na tayari si yuko grade gani yule? Eh? Sama yuko wapi?
Na miaka 12.
Ana miaka 12.
Kurasa.
Yeye ana miaka 12 lakini yuko darasa la 7. Lakini kuna mwingine tumemwona pale ndani ana the same age miaka 12. Lakini mama yake anasema kila akienda akiingia la 5 inabidi arudie tena kwa sababu ya kuumwa. Akifanya hivi kwa hata kumaliza darasa la 7 hawezi, inabidi tena arudie kwa sababu ya ugonjwa. Na afya yake ukiangalia imedhoofika. Maana yake miaka yote hiyo 12 mama yake amekuwa ni mtu wa huzuni. She become unhappy. Na kuna wakati mwingine anajiuliza, Mungu, kwa nini umenipa huu mzigo? Na imani ya kwamba kuna baadhi ya kina mama wamefika hatua hata ya kukata tamaa, sema Mungu, si umchukue tu, nimebaki nateseka usiku na mchana. Na imani kuna baadhi ya kina mama hata mmekimbiwa na waume zenu kwa sababu ya ugonjwa wa mtoto. Inawezekana pia kuna baadhi ya kina mama mmebaki maskini, hamwezi hata kufanya shughuli ya kiuchumi, kwa sababu siku zote Jumatatu mtoto akienda shule unapigiwa simu, mwanao hajisikii vizuri, njoo mchukue. Maana huna muda wa kufanya kazi yoyote ya uchumi zaidi ya kuhangaika na mtoto wako. Na imani kuna wakina mama wengine mmekamatwa hata uchawi kwamba huyu ndio kamloga huyu mtoto, kwa sababu tu ya tatizo la moyo ambalo kwa mazingira yetu inawezekana tumechukua muda mrefu kulitambua. Iko mmoja nimemuuliza, ametoka Manyara, alivyoenda kwenye kliniki kapewa dawa ya TB. Ameinywa miezi 6, mtoto haponi TB. Akarudi tena akampa dawa nyingine ya TB. Ameinywa tena karibia miezi 6. Maana ana zaidi ya miezi 12 mpaka 15 anamtibu mtoto ugonjwa ambao sio wa kwake. Sasa hivi amemleta hapa Jakaya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanyiwa upasuaji, na wataalamu wameshagundua zote hizo zilikuwa ni dalili, lakini tatizo kubwa lilikuwa ni moyo. Kwa unaweza kuona jinsi gani jambo hili ni jambo muhimu sana. Profesa amesema hapa katika watoto 100 wanaozaliwa mtoto mmoja ana tatizo la moyo. Na mimi kwenye mkoa wangu Dar es Salaam hapa kila siku wanazaliwa watoto average ya 120. Kwa lugha nyingine ni kwamba kwa takwimu hizi tuna mtoto anayepatikana mwenye tatizo la moyo kila siku kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ukiongelea siku 360, maana yake kuna watoto 360 wana tatizo la moyo. Na ukiangalia ile idadi ya 20, inawezekana ukajikuta unafunga kwenye idadi ya watoto 400. Na hapo wanaozaliwa, lakini on the process pia kuna watoto wengine wanajikuta wanaingia kwenye tatizo la nini? La moyo. Kwa jambo hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo sote wananchi, wadau na wapenzi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam tunapaswa kuungana mkono ili kuwahudumia hao ndugu zetu. Nimshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwezesha kuwepo na kituo maalum kwa ajili ya watoto wenye matatizo ya moyo. Kwa kweli Mzee Magufuli, kuna mambo unayafanya hayasemwi, lakini ni mazito na ni makubwa, na ndio maana uongozi wako unaendelea kuwa imara, Kwa sababu umepanda mbegu njema kwa watoto wadogo wa taifa hili la Tanzania. Angekuwa ni mtu mwingine angefanyia siasa ya kutaka kuonekana namna gani anahangaika na watoto, lakini kafanya. Nilikuwa nimeongeza Profesa Janabi, hata hapa bado hajaja hata kuzindua, lakini anajua anahangaika kuhakikisha watoto wanapata matibabu. Hongera sana rais wetu mpendwa, na kwa hili Mungu aendelee kukulinda na kukutunza, na kama unavyozidi kufanya mambo mema makubwa, tunaamini baraka za Mungu zitaendelea kuwa pamoja na wewe, na hakika afya yako itaendelea kuimarika na familia yako itazidi kuwa na afya njema, kwa sababu uhai wako una maana kubwa sana kwa wanyonge na maskini wa Tanzania na wala si wa mkoa wa Dar es Salaam tu. Ndugu zangu, nisiseme maneno mengi, lakini nilipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti juu ya jambo hili, na Profesa Janabi alikuwa alileta siku moja akanionyesha hapa, lakini siku moja nilikutana na mwenyekiti akasema, na sisi jamii yetu huwa tunafanya jambo hili na tungependa ushiriki uone. Kwa Profesa Janabi nikwambie tu kwanza, na mimi katika hao 10 nimeshiriki. Ndio maana leo nimekuja nikasema mimi lazima niwepo na mimi nipate hizi baraka. Lakini commitment yangu leo ni mwezi wa 6. Naomba kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 kila mwezi nitalipia watoto 10 10 kufanyiwa operation ya moyo hapa ndani ya kituo chetu muhimu kikubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na hawa si wakazi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.